Matokeo hapa nipo na mashabiki wa Simba. Wanakwambia wenyewe ubaya ubwela. Una ubaya ubwela wenyewe. Hatari sana. Bwana, leo umenichapa na ubaya ubwela. Huu ubaya ubwela. Mambo vipi? Uko vizuri? Jamani, mimi naoga manoti na Simba. Bwana, mambo vipi? Fresh bro. Uko poa? Kama kawa. Bwana, unazungumziaje ushindi wa leo?
Mshindi wa leo mimi nazungumzia upande wangu tumecheza vizuri, tumejitahidi. Tunaambia wapinzani wetu hela alizowapa, wamewaahidi hela.
Hatuwezi kusikilizana.
Wamewaahidi hela. Kwa zile hela alizoahidi basi wawape. Sasa walisema tuwafungi, tumewafunga sasa.
Tunasemaje? Leo wametembezea hela, sisi tunatembeza hela.
Bwana, hapa wao wanakwambia wanasambaza pesa. Na mimi bado niko hapa kuzungumza nao. Bwana, mambo ni aje?
Swali inakuwaje?
Kama kawa.
Hii hapa inaitwa utazika utasafirisha. Kwa sababu wao walikuwa wanasubiria sisi tupoteze mechi. Hapo watoe taarifa kamili kwamba tunacheza tunaleta timu. Lakini tunawaambia hivi, hatupotezi timu. Tarehe 15 wachague wataleta timu au watachagua wapokote pointi 3 na pointi 15 nyingine za balance. Sisi tuwe mabingwa.
Wewe unavyoona wanaleta timu, wanaleta timu.
Wewe kwa moto huu, huyu Panzu huyu Mutale ambaye ameamka alikuwa kama yani ni maiti amepiga chafya kwenye jeneza. Akaamka. Wewe usiome kutana na moto kama huu. Hatari sana, Simba ni balaa. Shirikisho tumelikosa kwa sababu ya refa. Mimi namaliza kabisa.
Wanasema leo refa Risasi amewaonea sana Singida Black Stars.
Nani kasema amewaonea? Kawaonea sehemu gani? Singida wanaleta vurugu.
Matuta.
Wewe umemkanyaga refa. Umefika kwenye kibendera kule, mashabiki wanakurusha maji. Mchezaji ambaye ni professional mchezaji player, sawa, hawezi kupigana na wachezaji, hawezi kupingana na wachezaji na washabiki. Wewe unang'oa kibendera unapiga washabiki, una akili kweli?
Sawa sawa.
Alafu unajiita professional player, wewe una akili kweli? Huyo ni taila. Wewe kama una akili timamu huwezi kubishana na mashabiki. Umemwona Ngoma? Ngoma ni professional player. Unaona washabiki wa Simba wanawapiga wachezaji wa timu pinzani, lakini yeye anatokea kama Ngoma anawatuliza washabiki zake.
Sawa sawa.
Yeye anapigwa maji. Umia, lakini ujue kabisa kwamba hao washabiki wa Simba leo, kesho wanakuwa mashabiki wako. Sisi tunaenda kukusajili wewe mpaka ukoo wako.
Sawa mtazamaji, bado tunazungumza na mashabiki wa Simba hapa. Hili ni jukwaa la mashabiki. Peter Passion yuko studio hapo kwa ajili ya kufahamu vitu vingi sana kutokea katika uwanja wa KMC ambapo leo Simba ameibuka na ushindi wa bao 1-0. Bwana mzee wa Kinyago.
Oyo.
Mambo mazuri.
Shwari kama kawaida.
Bwana, leo nimepigwa na hela leo, nakwambia ubaya ubwela.
Ndio ubaya ubwela, nakwambiaje? Kiporo wa kichachi ukiweka kitunguu saumu. Kiporo wa kichachi ukiweka kitunguu saumu. Ukiweka kitunguu saumu unaweka kwenye friji, kiporo hakichachi hata siku moja. Tumekula kiporo vizuri kabisa.
Kiporo kichachi?
Ukiweka kitunguu saumu kiporo hakichachi hata siku moja. Bwana, leo tulikuwa kama tunacheza na timu mbili. Kwa kweli nipongeze wachezaji wa Simba, japo walikuwa wamechoka kutoka kule kwenye mechi ya finali kule Zanzibar. Niwapongeze, wamejitahidi, wamejituma kweli kweli hadi tumeambulia, tumechukua alama tatu muhimu ambazo zimetufanya tutoke mtaani kwetu hadi hapa kuja kupambania. Kwa kweli pongezi kwa wachezaji, pongezi kwa benchi la ufundi, pia pongezi kwa mashabiki wa Simba na waandishi wa habari kwa ujumla ambao popote Simba ilipo wapo.
Asante sana. Bwana, bado niko hapa na niko na Wakitalima hapa. Tunazungumza kidogo. Kidogo. Bwana Wakitalima, hongereni sana na ushindi.
Asante.
Na tunazungumziaje kiwango cha timu yako katika mchezo leo?
Tumemaliza kipolo. Tumemaliza kipolo.
Kipolo cha leo mmelia nini?
Hichi kipolo kilikuwa cha ubwabwa maharage.
Ubwabwa maharage.
Tukutane Manyara.
Tukutane Manyara.
Tukutane?
Manyara.
Manyara, tukutane Manyara.
Tukutane?
Manyara, tukutane Manyara.
Tukutane Manyara.
Tukutane Manyara.
Tukutane Manyara. Nakwambiaje? Hii kama Champions League inapigwa nyumbani na ugenini. Na hawa Singida hawajazoea kucheza mechi hizo. Tukutane Manyara. Tunaenda tunawapiga shangazi zao Manyara. Alafu walete timu. Walete timu.
No.
Sisi tunataka kupiga nao mechi Kwa sababu tunaingia finali.
moja.
Alafu tumebakiza mechi na wao. Sisi tunaomba tucheze mechi Hiyo sio wamesema hiyo hachezi.
moja.
Tunaombea kwa TFF. Tucheze nao hiyo hiyo wanaotaka wao. Ndio iamue matokeo yote mawili.
Kwa mantiki leo mmezifunga timu mbili.
Nini?
Leo mmezifunga timu mbili.
Blaza, nakwambiaje? Walikuwa hapa, sisi tumeenda Zanzibar, tumewaachia Lindo. Wakakaa mtu na mjomba wake, wakacheza mechi siku ya Indo, wakajifungia na bado tumewagonga. Na sisi tunasemaje? Si wamesema wachezi ligi, ila FA wanacheza. Tunaenda tunampiga Singida. Alafu hiyo mechi moja iliyobaki, sisi tutaitumia hiyo hiyo kucheza mechi mbili.
Bwana, mimi kushukuru sana. Asante sana. Naam, mtazamaji, sasa mimi.
Ambacho kinaimbwa hapa mtazamaji.
Simba naipenda, usifikiri utani, ingekuwa imedodo ningekula na majani.
Na mtazamaji wa jukwaa la mashabiki, nilikuwa nazungumza na mashabiki wa Simba, na hapa nimalizie tuna ndugu yangu hapa kwa kile ambacho yeye amekitazama katika mchezo wa siku ya leo hii. Bwana, mambo ni aje ndugu yangu?
Mambo ni poa kabisa yani.
Uko vizuri?
Niko vizuri kalikiti yani.
Kabisa.
Yani kabisa nimechukua alama tatu.
Alama?
Tumechukua alama tatu.
Bwana, watu wanasema leo mmezifunga timu 2-1.
Sio mbili peke yake. Timu ya kwanza tumefunga Yanga Queens. Timu ya pili tumefunga Singida Black Stars. Timu ya tatu tumefunga Nyuma Mwiko.
Nyuma Nyuma Na leo mmewafunga.
Nyuma Mwiko. Nyuma Mwiko. Leo tumewafunga. Na tunawapa taarifa. Hii ni salamu yao. Ubaya umerudi ndani sasa. Kule nje umeisha, ubaya umerudi ndani.
Ubaya wa nje uliwashinda.
Ule ubaya nje umeisha. Sawa. Ubaya umerudi ndani tarehe 15.
Uliwashinda wa nje au hujawashinda ubaya?
Ubaya wa nje, ubaya sio ubaya. Kule nje ubaya ni ubwela.
Ubaya Kwani kukubali kwamba ubaya ulikushinda?
ni ubwela. Asio umetushinda, bali tumefanywa filigisu sio za ubaya. Filigisu za refari peke yake.
Filigisu za refari.
Za refari peke yake.
Unaona kwamba mnakwenda kushinda katika mchezo wa finali wa nusu finali wa CRDB?
CRDB nimekuwa ngoja niwaambie ndugu wa Tanzania na mwandishi wa habari. Timu ya Singida Black Stars hata waniamsha usingizini saa 9 usiku nina matongotongo usoni. Sawa. Hawa hawezi kunifunga na hata wafanyaje hawana uwezo wa kunifunga hawa.
Sawa sawa. Bado tuko hapa na nipo na Kisugu hapa akiwa na furaha kweli kweli, lakini pale Zanzibar alinyong'onyea kweli kweli. Bwana Kisugu, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kupata point tatu dhidi ya Singida. Na imani ilikuwa mechi ngumu. Vijana wetu wamepambana, ratiba imebana. Unajua kama wachezaji binadamu, lakini kimsingi wanajitoa, wanatupa faraja sana. Sisi kama Simba kazi yetu ni kuwa support ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
Leo hii mmepata ushindi, lakini tunaona bado baadhi ya mashabiki wa upande wa pili wanasema kwamba mwamuzi leo alikuwa upande wenu kwa mara nyingine tena.
Kuna watu wameambiwa kuja kusema, watu waendelee kusema, Simba kwenda kuendelea kukusanya pointi tatu. Kusema ndio msemo wao. Wao ndio walianza kusatia tukutane kwa Mkapa, leo hawataki kucheza ndio wao. Nyinyi hamuogopi ndio wao. Hatuchezi ndio wao. Leo wakisema refari watu waseme ndio kazi yao. Sisi watu wa football tunaendelea kucheza mpira, wao wache waseme.
Kwa mantiki hiyo Simba mmeshasahau yote ya shirikisho na mmewekeza nguvu katika mashindano ya ndani.
Yes, kwa sababu tunaamini kwamba mashindano ya shirikisho yameisha na tumechukua nafasi ya pili kwenye shirikisho barani Afrika katika timu 56, sisi tumetoka wa pili. Kwetu ni jambo jema, ni jambo ambalo limetupa faraja. Tumesahau iliyopita, sasa hivi tunaongeza nguvu kwenye CRDB, tunaongeza nguvu kwenye NBC ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
Mchezo unaofuata dhidi ya Singida kwa mara nyingine tena katika uwanja kule Manyara, unaiona timu yako ikitinga katika hatua ya fainali na mkienda kukutana Dar es Salaam Young Africa?
Yes, na tunaomba hivyo hivyo. Na wachezaji dhamira yao ndio hivyo, na nia yao ndio hivyo, na ndio maana wanapambana ili kuhakikisha kwamba malengo ya Simba yanakwenda kutimia. Malengo ya Simba ni kuchukua ubingwa wa CRDB, malengo ya Simba kuchukua ubingwa wa NBC. Mimi naamini mechi itakuwa ngumu sana kwa sababu tayari Singida ameshapoteza na tuna siku tatu mbele tunakwenda kukutana naye. Mimi naamini tunakwenda kupambana ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
Unakubali kwamba Singida wana timu nzuri?
Yes, wana timu nzuri, wanakuwa na ushindani mzuri, lakini Simba ni wazuri zaidi kuliko wao Singida. Sisi ni wazuri zaidi.
Kwa nini watu wengi wanasema kwamba Singida ni tawi la Yanga?
Kwa sababu mlezi wa Singida United ndio mmoja wa wajumbe wa baraza la wadhamini wa Dar es Salaam Young Africans. Ili hakuna siri, kila mmoja anajua. Na ndio maana yeye alishawahi kusema hatuchezi. Ndio. Na ndio maana tunasema hivi.
Bwana Simba waungwana sana. Wamenipiga na manoti hapa. Kwa vizuri Simba.
Simba hiyo inanibala sana. Simba hiyo inanibala sana. Simba wataleta timu.
Mimi Nashindwa kujibu hilo swali Kisugu. Unanipa mtihani ndugu yangu.
Wataleta timu.
Unanipa mtihani ndugu yangu.
Ni waandishi, kazi yenu, kaulizeni wataleta.
Mimi naona kama wataleta.
Waambie tuko tayari kwenda kucheza Kinesi.
Kinesi tena?
Yes.
Kinesi tena?
Tuko tayari kucheza Kinesi. Kama imeshindikana tuombe TRA tukapige uwanja wa TRA.
Hivi baada ya kutolewa na Berkane ulikisikia kile alichokiongea Ally Kamwe?
Yes, nimekisikia na nimempongeza kwenda kubrand jezi za Berkane. Alifanya jambo jema, alifanya jambo zuri ili kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, kwa sababu mimi nafikiri yeye ni msemaji wa Dar es Salaam Young Africans. Ameona jezi za Yanga hazina thamani, ameamua kwenda kubrand jezi za Berkane, ni jambo jema, tunampongeza.
Ule ni utoto au maridadi?
Tunampongeza. Ameona jezi za Berkane ni ubora, tunampongeza.
Na kuna kauli alisema kwamba msimu ujao watakuwa na Faisal na Jibril Sillah.
Watu waseme sisi tunapambania ubingwa wakati wa usajili bado. Tutakuja kuzungumza baada ya ligi kuisha.
Ndio yale yale, kuna watu wanazurura mitaani.
Ligi kisha tutakwenda kuzungumza. Wache tupambanie ubingwa kwanza.
Bwana tumuone Kisugu anaselebuka hapa.